Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu, kuna mtu katuuliza ndoto hapa, akasema hivi kwamba nimeota ndoto hii miaka mingi sana. Nimekuwa kila mara na kila wakati naota rais fulani ambaye nimemficha jina akinipa mkuki mweupe unaong'ara sana, na katika ndoto nimekuwa naupokea ule mkuki, sielewi yani mpaka naogopa. Nataka nikwambie kwamba kupokea mkuki kwenye ndoto, mkuki huwa ni ishara ya madaraka, nguvu, ulinzi, hasira, uharibifu na vita. Itategemea ni kivipi unatumika kwenye nini na ulikuwa unafanya nini kwenye ndoto. Lakini pia rangi nyeupe ni ishara ya utakatifu, amani, upendo, baraka na neema ya Mungu. Lakini rais ni ishara ya cheo, kazi kubwa, umaarufu, utukufu wa Mungu na mamlaka au madaraka ya utawala kutoka mbinguni. Kwa sababu maandiko yanasema kwamba mamlaka yote ya duniani yanawekwa na Mungu au yanasimikwa na Mungu. Kwa hiyo ina maana gani? Kwa nini upokee mkuki kutoka kwa rais wa nchi tena unaong'ara sana? Kitu kinachong'ara ina maana ni ishara ya thamani, ni ishara ya kitu chenye hadhi bora ambacho kinavutia na kitu kisicho cha kawaida. Kwa hiyo sasa maana ya ndoto hii ina maana kwamba Mungu amekupa position kubwa, umesimikwa. Una maana wale watu unaowaota wanakusimika, wanakubariki au wanafanya kitu kwenye maisha yako, na wewe jua ile hadhi ya maisha yako, nyota ya maisha yako, na mamlaka ya maisha yako yanaendana na wale hadhi ya wale watu unaokuwa unawaona kwenye ndoto. Kwa hiyo sasa hapo inamaanisha kwamba Mungu amekupa kipawa kikubwa cha utawala kwenye ngazi ya juu serikalini, lakini pia umepewa ulinzi, umepewa silaha ya ulinzi, mamlaka, madaraka na nguvu kubwa ya maamuzi. Lakini hayo yote ina maana yatakuwa ni matakatifu, yenye kumtumikia Mungu, yenye kumtanguliza Mungu, lakini pia utafanya kazi kubwa na utang'ara. Ndio maana ulivyopewa kile kisu kilikuwa kinang'ara sana. Kwa hiyo ni ishara ya umaarufu, ishara ya kufika mbali, ishara ya kuwa mtu mkuu, ishara ya kupata matokeo makubwa na kufahamika kirahisi. Kwa hiyo hii ndio maana ya ndoto hii. Kama uliwahi kuota ndoto ya hivi au wewe ni miongoni mwa mtu uliyeota ndoto hii, basi jua Mungu ana mpango huo na atakusaidia sana. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.